Nataka leo nizungumze. Tumesikia mengi sana hapa, na yote ambayo tumeyasikia ni muhimu. Yote ambayo kila mtu amekuja hapa ameyaeleza ni muhimu, ni ya maana. Nataka yote hayo tuliyoyasikia niwaeleze yalivyo mambo yanayohusu katiba, kwa sababu mnaambiwa hivi, nyie ambao hamjasoma sheria mnaambiwa hivi, katiba haitakuletea ugali, au sio? Yaani mi niache kuhangaika na duka, kuhangaika na mitumba yangu, kuhangaika na bodaboda yangu, niende kwenye maandamano ya Chadema kuzungumza habari ya katiba, katiba itaniletea ugali? Si ndivyo maneno mnayoletewa?
Kweli kabisa.
Katiba itakuletea, itakusomeshea mtoto, si ndio maneno hayo? Nataka katika muda nilionao leo, na ni wa kutosha kabisa, na nitazungumza kweli kweli. Katika huu muda huu nataka nizungumze jinsi ambavyo umaskini wetu, shida zote hizi zinatokana na aina ya katiba tulionayo. Usipoelewa mambo hayo, usipoelewa mambo haya, ni rahisi kubabaishwa. Mnanifahamu? Ni rahisi kubabaishwa, ni rahisi kudanganywa. Unaambia itakuletea ugali mezani, unafikiria kweli. Sasa kuona katiba inaleta ugali, au sio? Kwa hiyo unasema haina maana, au sio? Haya ni mambo ya wanasiasa, au sio? Unaaminishwa jambo muhimu katika nchi, jambo muhimu kuliko yote katika nchi. Unaaminishwa kwamba hilo jambo halina maana na wewe usihangaike nalo, ili wakikuibia usijue kwa nini wanakuibia. Wakitajirika halafu wanaandika nyuma ya magari yao mpaji Mungu. Wameiba halafu wanaandika mpaji Mungu. Wewe wanakutia umaskini. Ukilima, wote wakulima hapa ndio wengi wakulima. Ukilima, ukitoa shambani unakutana na geti barabarani, toa. Ukifika sokoni unakutana na geti, unakutana mtu wa halmashauri akwambia toa. Mara mwenge umepita unaambiwa toa. Ukipeleka ng'ombe mnadani, labda hata hujatoka nyumbani, inabidi upate kile kipande, ile barua ya mtendaji, toa. Barabarani huku unaambiwa toa. Ukifika mnadani unaambiwa toa. Ukizitoa nazo wanakuja wanazichukua. Unabaki maskini, alafu wanakuambia mpaji ni aliyempa yule ndiye aliyekunyima wewe. Elewa? Wanatuchapa kwa sababu wanatufumba macho tusielewe nchi inavyoendeshwa. Katiba ni utaratibu wa namna ya kuendesha nchi, namna ya kuendesha maisha yako. Usipojua utaratibu wa namna ya kuendesha maisha yako, hayo maisha unafikiri yatakuwaje? Unachunga ng'ombe kama hawa Wamasai wetu, wachunga ng'ombe, ikiingia wamechukua, unatoa 250,000 kumkomboa ng'ombe. Wanakuja na kuambia, hili ni eneo la pori tengefu. Wamasai walikuwepo nchi hii kabla Tanganyika yenyewe haijakuwepo. Tanganyika na miaka leo 104. Hii nchi inayoitwa Tanganyika, ambayo baadaye tumeiita Tanzania, imeanza kuitwa hivyo mwaka 1920. Nyie Wazazi wenu hawakuwepo hapo? Walikuwepo kabla wazungu hawajaja. Walikuwepo kabla wazungu hawajatenga haya maeneo wakaita nchi Tanganyika na katiba. Alafu nije nizungumze sasa, tunaondokaje na hapa tulipo, tunakwendaje mbele? Hii katiba mpya manake ni nini? Itatuletea neema gani? Mnanielewa? Ili mpate maarifa. Mahali fulani kwenye maandiko matakatifu anasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Msipokuwa na maarifa mnaangamia. Nataka tupeane maarifa ili tuishi, ili tusionewe. Mnanielewa? Kwa mnivumilie kidogo. Tazungumza mambo makubwa, nitayazungumza kwa lugha ambayo nafikiri mtaielewa. Sawa sawa. Leo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2024. Leo ni siku ya Muungano, au sio? Ndio siku ya Muungano. Hii nchi inayoitwa Tanzania imeanza kuitwa hivyo mwaka 64. Miaka 60, mwaka 64 ndio imeanza kuitwa. Kwa hiyo leo ina miaka 60. Kwa hiyo mada yangu ya leo kwenu ni miaka 60 na maana zake. Miaka 60 na maana zake. Miaka 60 ya sisi kuitwa Watanzania na maana zake. Angefanya hivyo? Angefanya hivyo? Na sio Ngorongoro tu, na sio Loliondo tu. Sasa wanasema hivi, Longido yote hii, Monduli ambayo sio mjini, hiyo Monduli ya mbugani yote, ule upande wa kwenda nani Siha, nyuma ya mlima Meru, ile nchi ya Masai yote, sio yote ile, Simanjiro yote, mpaka huku wapi huku Minjingu na maeneo mengine ya wafugaji yote. Wanasema hivi, na haya vile vile wanayatenga kuwa maeneo tengefu, na wakiyatenga kuwa maeneo tengefu manake Wamasai wanafukuzwa kote. Sababu ya nini? Ya miaka 60. Na hii miaka 60 iko kwenye katiba yenyewe. Ndio maana inaitwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnanifahamu? Kuna wakati ilikuwa inaitwa Katiba ya Tanganyika. Kulikuwa na katiba ya Tanganyika. Leo kuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayomruhusu Samia Suluhu Hassan atoke kwao aje tunyang'anye ardhi zetu huku. Ndio maana ya miaka 60. Wao wanashangilia kwa sababu miaka 60 imewapa madaraka ya kutunyang'anya vitu vyetu. Sisi lazima tuomboleze. Hii miaka 60 ni ya maombolezo. Wewe ambaye unanyang'anywa maeneo yako, una kipi cha kushangilia hii miaka 60?
Hamna.
Una kipi cha kushangilia? Mnanipata? Ukiwa Mzanzibari, nazungumza miaka 60, na wala sizungumzi kwa sababu nachukia Wazanzibari, wala. Ukiwa Mzanzibari unaweza ukaja Babati Hapa utanunua shamba, utalilima unavyotaka kwa mali yako. Ukiwa Mwira kwa hapa Babati, jaribu nenda kutafuta shamba Pemba uone. Jaribu kwenda kutafuta nini? Shamba uone. Ukiwa Mzanzibari unaweza kwenda kukaa kwenye bunge Dodoma, wako zaidi ya 80. Sawa sawa. Ukiwa wa Babati unaenda kukaa baraza la wawakilishi Zanzibar. Thubutu, kwa sababu ya miaka 60 ni miaka 60. Karume aliwaambia miaka alipokuwa bado yuko hai. Walikuwa wanapiga kelele sana juu ya hii miaka 60. Karume akawaambia, nyie mna shida gani? Sisi tunakaa kwenye bunge lao, wao hawakai kwenye bunge letu. Nyie mna shida gani? Miaka 60. Mnanielewa? Miaka 60 ndio mnanifahamu. Sasa ndugu zangu, miaka 60. Hii miaka 60 ni maangamizi kwetu. Hatuna sababu ya kushangilia, tuna sababu ya kuomboleza. Miaka 60 ya kuibiwa, miaka 60 ya kuchezewa, miaka 60 ya na kila mtu anaumia. Wewe unayefikiria kwamba hayakuhusu, unakaa dukani na sasa siachi biashara yangu, hilo sio biashara yako, ni ya TRA na ya halmashauri. Wewe unayeuza nyanya, sijui vitunguu, sijui unafikiria vya kwako, halmashauri hawajakufikia bado, wanakuja. Mnawafanyia kazi, wanakula jasho lenu, mnataabika nyie, wananeemeka wao. Alafu mkiambiwa twende. Ndio maana tunataka katiba mpya. Tunataka katiba mpya iondoe hii miaka 60 ya maombolezo, iondoe hawa wafalme tuliowachonga sisi wenyewe au waliojichonga wao. Hii katiba alitengeneza Nyerere, hakutengeneza nyie wala wazazi wenu. Mnanifahamu? Tunataka katiba mpya ili rais, tusiwe na marais wezi. Akiwa mwizi tumshughulikie, aidha akiwa madarakani au akitoka madarakani. Tukiwa na katiba inayoweza kumshughulikia rais, mawaziri wake hawatatuletea mchezo, wakuu wa mikoa hawatatuletea mchezo. Kama tunaweza tukamfunga rais, DC atatushinda? Hakuwa wa hapa. Wote watu watano, wote watu watano. Mwaka 60 hatujapata uhuru, ndio tunautafuta. Mwaka 60 tuna uchaguzi mkuu wa kwanza. Miamba ya TANU Mbulu ni Chief Amri Dodo na Chief Herman Sarwatt. Amri Dodo kipenzi cha Nyerere, Herman Sarwatt ni mkorofi, huwa hapendi ujinga. Usipopenda ujinga unaitwa mkorofi. Herman Sarwatt alikuwa mkorofi, hataki ujinga. Amri Dodo chawa, si ndio wanaitwa hivyo? Machawa. Amri Dodo alikuwa chawa wa Nyerere. Kwenye kuchagua nani ndio awe mgombea wa TANU, Nyerere akampendelea chawa wake. Haikuwa hivyo? Nazungumza uongo nyie wazee wa hapa? Katiba ya wakoloni ilikuwa inasema kwenye uchaguzi sio lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa. Unaweza ukasimama kama mgombea binafsi. Herman Sarwatt, Chief Herman Sarwatt akakataliwa na TANU.
Akasema nitasimama kama mgombea binafsi. Wananchi wa Mbulu, nyie wajukuu wa Herman Sarwatt, nyie babu zenu na bibi zenu wakamwambia Herman, wewe utakuwa mbunge wetu. Nyerere akaja kufanya kampeni hapa ya Amri Dodo, mkampiga chini. Haikuwa hivyo?
Ilikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo? Nyie watoto nyie wa Herman Sarwatt, na mingine ni mitoto ya Amri Dodo. Hii inayosema tunaogopa wa Amri Dodo. Huo Amri Dodo huo. Mimi nataka kuzungumza na watoto wa Herman Sarwatt aliyesema sisi hatutaki ujinga. Unanielewa? Nyie wajukuu wa Herman Sarwatt mlikuwa na uwezo wa kumpiga Nyerere mwaka 60. Hawa madalali hawa hawatawashinda. Hawatawashinda. Lakini inabidi muamue. Kama mnajificha mvunguni, mnafanya uchawa kama yule Amri Dodo, mtaendelea kuteseka.
Tulishaamua akawanunua. Tuliamua akawanunua.
Kama ananunuliwa huyo sio mjukuu wa Herman Sarwatt. Huyo ni wa Amri Dodo. Sawa sawa. Kwa sababu ya mambo ya Amri Dodo na yenu nyie, ilipofika mwaka 62, mwaka mmoja tu, ndio nimewaambia hii dhambi ya Nyerere, wakaondoa huo utaratibu wa kusimama bila chama. Haujarudi mpaka leo. Haujarudi mpaka leo. Haujarudi kwa sababu gani? Mwinyi anatuambia, na mzee Mwinyi marehemu ameandika kitabu kabla hajafa. Mungu amrehemu mzee Mwinyi, angalau alikuwa nani. Kwenye kitabu chake anasema kwenye habari ya mgombea binafsi, tulikataa kwa sababu tulitaka kulinda chama. Tukiondoa habari, tukileta habari ya wagombea binafsi, hao watu watatukimbia wote, wataenda kusimama kama Herman Sarwatt. CCM itakufa. Mnanielewa? Sasa nyie msipokuwa na maarifa haya, wanawababaisha. Mnanielewa? Sasa katiba mpya. Katiba mpya nimesema itakayoondoa huu umungu mtu huu uliotengenezwa na Nyerere. Hilo la kwanza. La pili, katiba mpya itakayorudisha bunge letu. Hao ni Mungu amewapa, sio? Ndio maana yake, sio? Ndio maana yake. Sasa ndugu zangu, nimesema katiba mpya maana yake ni hizo. Hizo ndizo, na ni nyingi. Wafugaji walindiwe ardhi zao. Wakulima walindiwe ardhi zao. Wafanyakazi walindiwe ajira zao. Wananchi waweze kuchagua viongozi wanaowataka. Nyie hamna mbunge hapa, hamjachagua. Sasa katiba inasema wakienguliwa wagombea wengine akabaki moja, huyo mmoja anahesabika amechaguliwa. Inasema anahesabika amechaguliwa. Nyie hamjaenda kupiga kura. Katiba inasema amehesabika. Kama hujamchagua utamwambia kitu? Nyie watu wa Babati, kuna mtu wa kumwambia chochote Pauline Gekul hapa au yule wa vijijini? Nataka katiba itayawezekana. Nahitaji nguvu kubwa sana. Nahitaji nguvu kubwa sana. Mnanielewa? Hawa watu wana hela sana. Hawana hawa mapolisi tu, hawana mahakama peke yake, hawana magereza peke yake, vile vile wana mahela mengi kweli kweli. Mnanipata? Sasa nilikuwa nasema wana nguvu sana. Wana nguvu za pesa, wana nguvu za madaraka, Wana roho ngumu ajabu. Inabidi tuwe na nguvu kubwa sisi ambao tumechoshwa na hii miaka 60 ya kuweza kuwakabili. Na nguvu yetu sisi ni nini? Sisi tusiokuwa na hela, sisi nguvu yetu ni nini? Nguvu yetu ni umoja wetu. Hicho tu. Tukikomaa sawa sawa na hela zao hazituwezi. Au nasema uongo?
Ni kweli.
Na mlishawahi kuchagua mbunge wa Chadema hapa, au nakosea? Si ndio huyu Pauline Gekul? Si alimshinda mtu wa CCM? Mtu wa CCM alikuwa yule Chambiri, yule aliyekuwa mbunge Tarime. Alikuwa tajiri kweli kweli. Mimi nimemfahamia Tarime. Tulimshinda Tarime kwao. Mimi na marehemu chacha wangu. Chacha wangu hakuwa na hela kabisa. Lakini Chambiri na mahela yake tukamvurumisha Tarime. Akaja akakimbilia Babati. Na tukampata Pauline Gekul. Mkaungana na Pauline Gekul. Mkamvurumisha Kisieri Chambiri hapa, unakosea wa Chief Sarwat. Nyie watoto wa Amri Dodo mko wapi? Au nyie mnanunua sukari bei tofauti? Au mkienda hospitalini mnatibiwa tofauti na sisi wengine? Shida ni hizi hizi. Tuungane. Tuungane. Ukiwa kitu kimoja tutashinda. Tuna uchaguzi mwaka huu, tuna uchaguzi mwaka ujao. Unanifahamu? Tuna uchaguzi mwaka huu na uchaguzi mwaka ujao. Usiwe na nafasi tena ya CCM kuwa na mwenyekiti wa mtaa mji huu, kama nyie kweli ni wajukuu wa Herman Sarwatt. Kusiwe na mjumbe wa mtaa wa CCM. Kusiwe na mwenyekiti wa kijiji wa mkoa huu ambao watu wanalia, wamenyang'anywa ardhi, wameumizwa kila mahali. Tafuteni watu wa kujaza hizo nafasi, watu mnaowaamini, watu ambao hawatawageuka. Sawa sawa, mnaweza. Mliweza miaka ya nyuma, mnaweza leo. Mliweza mwaka 60 wakati wa Nyerere na Amri Dodo na Chief Sarwat. Mliweza kumtoa Chambiri na CCM. Mnaweza mkamuondoa Pauline Gekul na waovu wengine wote hao. Mnanifahamu? Na kila mahali hii inawezekana. Na unyonge wetu na umaskini wetu, lakini tukiamua inawezekana. Sasa mimi nimemaliza. Nilisema ajenda yangu, mada yangu ni miaka 60. Nani ameelewa miaka 60? Anyoshe mkono. Kama umenielewa naomba unyoshe mkono. Hili somo halijaeleweka mahali pengi hapa inaelekea. Mikono michache. Tutaendelea kuzungumza. Sawa sawa. Na wengine tutafanya mikutano ya hadhara. Haya mambo tujipange. Tuache kuchezewa. Watumishi wa serikali popote mlipo, nyie maaskari nyie mnaogopea ajira zenu, kubalini vikokotoo. Ukikubali, kama unasema naogopa, usilalamike kikokotoo. Kama unakubali kuonewa, usilalamike. Kama hukubali, tafuta namna ya kulalamika na kubadili huu uonevu. Mimi nimemaliza ndugu zangu. Mimi nimemaliza.